Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, anasema la tujadu alfadhun fi lughati albashar tu'abbiru an an-na'im alladhi sayaishuhu ahlu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, anasema la tujadu alfadhun fi lughati albashar tu'abbiru an an-na'im alladhi sayaishuhu ahlu aljanna li'annahu lam tarahu aynun wa lam tasma'u bihi udhun wala khatara ala alqalb. Walidhalika fa inna kullama naqra'uhu fi alquran alkarim yuqarribu lana as-sura faqat. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema la tujadu alfadhun fi lughati albashar tu'abbiru 'an an-na'im alladhi sayaishuhu ahlul janna li'annahu lam tarahu 'aynun wa lam tasma'u bihi udhunun wala khatara 'ala alqalb. Walidhalika fa inna kullama naqra'uhu fi alquran alkarim yuqarribu lana as-sura faqat. Na maana maneno haya yani la tujadu alfadhun fi lughati albashar, huwezi kupata lafdhi yoyote au neno lolote katika lugha ya binadamu wote. Unaweza ukafikiria lugha ngapi ziko duniani, lugha elfu ngapi zipo zinazozungumzwa. Ikiwa nchi moja kuna lugha zaidi ya 500, zaidi ya 1000, kefu lugha chungu zima zilizokuwako duniani. Katika lugha zote hizi, katika lugha albashar kwa ujumla, hakuna lafdhi yoyote au neno lolote ambayo lenye kuweza kuelezea lugha albashar tuabiru ani naim, kuweza kuelezea neema alladhi sayaishuhu ahlul janna, neema ambazo watazostarehe nazo watu wa peponi, kama zilivyotajwa chungu zima katika Qur'an na Sunna, neema chungu zima ambazo watastareheshwa watu wanaoingia peponi. Allahumma ja'alna minhum inshallah. Anasema kwa nini hakuna katika lugha ya binadamu neno lolote lenye kuwa ni ndilo kitu hichi ambacho kimetajwa duniani ndio kiko hapa peponi? La, hakuna. Liannahu lam tarahu ain. Sababu ni gani? Nini? Sababu ni kuwa kwa sababu lam tarahu ainun wa lam tasma bihi udhun, kwa sababu hakuna jicho lolote lililoona starehe za peponi, wala sikio lolote lililosikia yale yaliokuwepo peponi, wala khatar ala alqalb, wala haijampitikia yoyote katika moyo kwamba kumbe kitu hichi kitakuwepo au kitu hichi. Itabakia kushangaa na kudawaa na kustaajabu. Kumbe kuna matunda kama hivi, kumbe kuna hivi, tizama huruneno alivyo, tizama makasi yalivyo, tizama mandhar, kila kitu. Itakuwa itabakia mtu kushangaa na kudawaa tu, kwa sababu kila tulichokiona huko ni tofauti kabisa na vile atakaweza kufikiria wakati anaishi duniani kwamba mimi nitastarehe katika pepo hizi, pepo hii nitastarehe kwa kitu hichi au hichi au hichi. Naam, wala khatara alqalb. Walidhalika, kwa hivyo, fa inna kulla ma naqra'uhu fi alqur'ani alkarim, kila tunachokisoma katika Qur'ani, tulichokisoma kuhusu zile starehe zenyewe na vile vitu ambavyo tutakuwa navyo watu wa peponi, zote tunasoma yuqaribu lana sura faqat, inatusogezea tu katika picha kuwa kujua vitu vyenyewe vilivyo vitakuwa kama nini. Na ndio kwa maana Ukisoma katika aya utaona kwamba Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi haijui yaliyofichwa katika hayo ya peponi ambavyo wafichiwa watakayofurahia macho, yenye kufurahisha macho. Min qurrati a'yun, wala fala ta'lamu nafsun, nafsi yoyote haijui ma ukhfiya lahum, waliofichiwa, lahum, kwa ajili yao, min qurrati a'yun, vitu ambavyo vyenye kufurahisha macho huko peponi. Na hii itakuwa jazaa bima kanu ya'malun, hii ni jaza yao kwa yale walikuwa wakiyafanya. Kadhalika aya inasema katika surati Muhammad, mathalu jannati allati u'ida almuttaqun, mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu, fiha anharun min ma'in ghairi asin, ndani yake mna mito ya maji yasiyo nini, yasiyovunda, ghairi asin. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu, na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake na utamu wake. Wa anharun min khamrin ladhati sharibin, na mito ya ulevi ambao ni utamu tu kwa wenye kunywa siku hiyo. Wa anharun min asali musaffa, na mito ya asali iliyosafishwa, purified. Walahum fiha min kulli thamarat, na watapata matunda na mengineyo. Naam, kwa hivyo hii ndiyo yale zile starehe watakazokuwa nazo watu wa peponi. Kadhalika kama tunavyosoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotoa, na hadithi kudusi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'adadtu liibadi as-salihina, nimewatengezea waja wangu wema, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, la jicho halijaona wala sikio halijasikia wala khatara ala qalbi bashar, wala haijampitikia mtu katika moyo wa mtu kwamba hivi vitu ndivyo tutakavyovipata peponi. Kwa hivyo njia ya kuvijua vitu vya peponi ni njia ya kukurubishiwa tu picha kwa kupigwa mifano. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotuelezea kuhusu naim za peponi kwa kutupigia mifano mbalimbali, kwa sababu ikiwa utaviona hapa duniani utasema vitu hivi nishastarehe navyo mimi duniani, nishavipata hivi, haitakuwa raha. Lazima raha ya peponi tabu.